Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Jana kuna stori ambayo ilikuwa ni huzuni kwa shirikisho la soka nchini Japani baada ya mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho la soka nchini Japani JFA anaitwa Masanaga Kageyama, umri wake ni miaka 58, baada ya kukamatwa akiangalia video za ngono ambazo zilikuwa zinahusisha watoto. Mamlaka zimetafsiri kuwa hilo jambo ni kama unyanyasaji wa kingono kwa watoto. Sasa mahakama ya nchini Ufaransa imempa hukumu ya kifungo cha miezi 18 jela, yani mwaka mmoja na miezi 6, pamoja na faini ya euro 5,000 kwa kosa la kuhifadhi video zenye utovu wa nidhamu. Means kuhifadhi ni kosa moja na kuangalia ni kosa jingine. Wakati msala unamkuta bwana Masanaga, alikuwa anaelekea nchini Chile kutimiza majukumu yake, ambapo kulikuwa na ligi ya under 20, lakini akajipa jukumu lingine la kurefresh akili. End of the day jambo likawa tofauti. Kwenye utetezi wake alisema kuwa hakujua kama ni kosa kisheria kuangalia video kama zile ukiwa nchini Ufaransa. Kwa wale ambao mmeshafika Ufaransa, maoni yenu ni muhimu sana. Je, ni kweli ni kosa kisheria kuangalia haya mambo ukiwa nchini Ufaransa? Mimi naitwa Mkaka Knows, ukiniita Republic Announcer utakuwa hujakosea sana. Hii ni PMTV2. Usisahau kushare, kusubscribe, kulike na kucomment ili na wewe pia uwe ni moja kati ya watu muhimu sana wanaopatikana kwenye hii familia kubwa.